Mtazamaji, ndo maswala hayo, na tutakuwa tunafuatilia serikali kuweza kuona mpango wa kimkakati unaangaziwa vipi. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine, na ni taarifa ambayo inatokana na ile riwaya ya jinai, tukiangazia Solemba ya Waeni, taarifa ambayo imefanywa na mwanahabari wetu wa masuala ya ufichuzi. Tarehe 14 Januari mwaka 2024, mauaji tatanishi kuhusu msichana aliyekuwa ameuliwa kinyama katika chumba cha kukodi maarufu Airbnb mtaani Roysambu jijini Nairobi yaliripotiwa. Unyama uliohusishwa na mauaji haya uliwapiga Wakenya butwa. Kisa hiki kikawa cha kwanza cha ukatili wa aina yake kuwahi kuripotiwa nchini. Aliyekatiziwa ndoto yake ya kuishi akiwa msichana mwenye umri wa miaka 20 kwa jina Rita Waeni Mwendo. Mwanahabari wetu wa upekuzi Franklin Wala alifuatilia matukio kabla ya msichana huyo kuuawa. Hivi sasa runinga ya TV47 inafichua baadhi ya siri za mwanzo na kufanikisha njama ya mauaji ya Rita Waeni.
I've never even up to date seen Waeni's body physically.
The intention was to ensure that there was no trace of this girl. She was a very bright child.
The head had been chopped off.
From here to hapa, hizo zimewekwa kwa juala moja.
They tried to cut her hair.
A most unfortunate thing.
We don't know why he did that to her.
I cannot explain. Lakini ilikuwa unyama wa hali ya juu.
For us, we for sure knew that we needed to be strong because this would rotate around us anyway, as parents. It was a reckless manner of cutting one's life short.
I cannot explain. Lakini ilikuwa unyama wa hali ya juu. I could not imagine anything could have happened to my daughter. The grave gives me memories. Every day when I wake up, I see it. When I open the first window, that is what I see. Because I wanted the grave to be just close to me, somewhere where I can be able to be close to my daughter. When I look at her pictures, I have so many of them. She liked videos. I check on them. Or like on daily basis, I am there checking on the many occasions we've gone out with her, the many occasions that we stayed in the house, talked.
My daughter was very young. She joined university at 17 years. As a young person, maybe she didn't have the capacity to probably think this could be somebody out to harm her.
Na mtazamaji, makala haya kwa mapana na marefu utakuwa unayapata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Hivyo basi endelea kuganda na TV47 tukufichulie na vile vile kukueleza mengi tu kuhusiana na kifo tatanishi cha binti huyo Rita